E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mwijaku ameamua kuvunja ukimya. Mwijaku ameamua kuvunja ukimya juu ya hiki ambacho kakisema Diva the Boss kwamba pale Wasafi hawalipwi mishahara. Pale Wasafi hawalipwi mishahara. Ye mwenyewe ametoka pale tangia mwezi wa 12 mpaka leo hii mwezi wa 6 hajalipwa mshahara wake. Unaona bwana, hajalipwa mshahara wake. Anasema kuwa pale Wasafi hawalipwi watu mishahara, wapo tu wanaonekana wana majina makubwa lakini pesa hamna, hawalipwi mishahara. Sasa hiyo kitu kiukweli kila mmoja imemshangaza. Watu wanaamini kuwa watu wanapiga kazi na wanapata pesa, lakini Diva the Boss kudai kuwa watu hawalipwi mshahara, yeye mwenyewe kuanzia mwezi wa 12 hajalipwa pesa, na anasema kuwa hiyo pesa yake watamlipa kwa sababu ni haki yake, atakiwa alipwe pesa yake. Wameshaanza kumtengenezea vimajungu ili mradi asilipwe pesa yake, lakini Diva anasema atafata hatua zote za kisheria kuhakikisha kuwa pesa yake anapatiwa. Mshahara wa miezi takriban kama 7 hivi. Unaona bwana, kuanzia mwezi wa 12 mpaka leo mwezi wa 6, takriban miezi 7 hajalipwa pesa yake. Sasa sijui sipolipwa miezi 7 ise unaishije wewe? Kuta labda ndo unategemea mshahara na nini do, au kwa vile Diva ni bilionea ndio maana yeye kwake sio mambo, ni mambo madogo madogo, lakini anasema jasho lake haliendi bure, lazima atalipwa pesa yake. Japo ndo hivyo wameanza kumtengenezea figisu figisu za kukwepesha kumlipa pesa yake ya mshahara. Sasa Mwijaku bwana akavunja kimya, kadai kwamba Diamond Platnumz ni anaweza akawa anazingua kwenye mambo mengine, anaweza akawa si perfect kwenye vitu vingi vingine, lakini akadai kwamba Mwijaku anakiri, anadai kuwa kwenye swala la mshahara Diamond Platnumz analipa mshahara wafanyakazi wake tena kwa wakati kabisa. Anasema Mwambino anaweza akawa mjinga kwa kila kitu, lakini kwenye swala la mishahara yule mpumbavu analipa kwa wakati. Eti Mwambino anaweza akawa mjinga kwenye kila kitu, lakini kwenye swala la mishahara yule mpumbavu analipa kwa wakati. Sema analipa huku anaangalia kazi zake. Je, umeifanya au la? Analipa huku anaangalia kazi zake. Je, umeifanya au la? Na ukiona hakulipi basi ujue hakuna unachokifanya kwake wala kwa taasisi zake. Mwambino kwenye hela sio fara. Mwambino kwenye hela sio fara. Maoni ya watu ni mengi. Maoni ya watu ni mengi sana baada ya kuwa Mwijaku bwana amemkingia kifua Simba la Masimba. Huyu hapa anasema wafanyakazi wengi wa Wasafi hawajalipwa zaidi ya miezi 6 sasa. Sisi kwenye ofisi zetu za uwakili tuko na madai ya mishahara ya wafanyakazi wa Wasafi. Anasema ila kwa sababu ya viapo vya usiri tutakaa kimya. Diva anahoja. So huyu hapa yeye anasema kuwa yeye ni katika jopo la mawakili, na wanasema wana malalamiko ya wafanyakazi wengi wa Wasafi hawajalipwa mishahara yao kwa takriban miezi 6 sasa. Huyu akasema kwamba we naye ni wakili. We naye wakili mbea tu. Usiri kilichokutuma useme hapa ni nini? Huyu akaja akasema sasa kama una kiapo mbona umeongea? Ushavunja maadili ya kazi yako mzee. Kwa sababu kwamba sasa mbona huo usiri umeshauvunja mzee? Yeye anasema kwamba wakili uchwara. Kwa sababu kwamba kwa hiyo kwa sababu kwamba siri which wakili muongo wewe. Huyu akaja akasema wakili wa bei ya jioni huyo. Kwa sababu kwamba wakili hakuna wakili hapa. Kwa sababu kwamba huna unachokijua na uzee wako huo, kaa kimya. Huyu akasema kwamba we wakili au makalio. Huyu akasema kwamba hapo ushavunja kiapo cha usiri, hakuna ujualo, hebu kwenda huko. Kwa sababu kwamba we naye hata ufanani kuwa wakili. Huyu akaja akasema kuwa mnazungumzia viapo vya usiri huku unazungumzia viapo vya usiri huku unamwaga mchele kwenye kuku wengi. Jamaa una Una kwamba jamaa unarikirisha sana. Ana maana gani huyo? Huyo akasema kwamba tungejuaje sasa bila kusema. Huyo akaja akasema kumbe na wewe hujalipwa alafu wa kiume, kwa sababu kwamba kiapo gani cha usiri sasa wewe naye. Huyo akaja akasema kuwa wakili wa bei ya jioni huyo, wakili mpumbavu, ethical zero, confidentiality zero. Huyo akaja akasema kiapo cha nini? Wakili gani huyo? Kwa nini usisemee kwa koti? Kwa sababu kwamba hakuna wakili fala kama wewe unayeweza kutoa siri za wateja wako duniani. Sema wewe ni mganga njaa, sio wakili bwana. Wakili mbea sijawahi kumuona. Huyu akaja akasema kwamba kama ungekaa kimya mbona, kwamba kama ni kukaa kimya mbona umeongea sasa? Huyu akaja akasema we ni nguruwe, hakuna wakili wa hivyo mwenye uwezo wa kutoa siri za wateja wake. Anyway, wewe sio wakili, wewe ni nguruwe tu. Huyu akasema pia kwamba wewe wakili au bwakila. Anasema hebu toka hapa kama una cha kucomment kaa kimya, eti mimi wakili. Sasa viapo vya usiri mbona umetoa siri? Anasema lione kwanza. Kwanza kwamba haya ni maajabu. Watu wameapa kuficha siri za kwa wakili. Watu wameapa kuficha siri kwa wakili. Wakili mwenyewe ndio huyu anatoa siri hapa. Hakuna wakili hapo. So watu wamemshambulia kweli kweli huyu wakili ambaye amejitokeza hapa na kudai kwamba eti Wasafi wafanyakazi hawajalipwa mishahara kwa kipindi kirefu takriban kama miezi 6 na wana madai yao wao kama jopo la mawakili, lakini ndio hivyo, kutokana na viapo hawezi kuvujisha. Labda anataka kuvujisha, labda ni mpaka wataje. Yeye anasema kwamba mshaambiwa kipindi kilikuwa hakina tangazo, kwamba mshaambiwa kipindi kilikuwa hakina tangazo hata la vifo. Nani atampa mshahara? Alikuwa haingize chochote. We paka kipindi chako hakina mdhamini, mchezo nini? Anasema yani ule kwa mgongo wa wengine, hapana, haiwezekani.